Tumekuwa na warsha ya sinema hapa Kilifi North na nimealikwa na vijana wa Kilifi Wood. Actually tumeendelea vizuri na vijana wote mnaoona hapa wameshiriki na wametuonyesha kwamba kuna talanta ya kutosha. Ni jambo la kusikitisha kwamba tunajaribu kwenda mbele, lakini wahusika ni kama ambaye hawatuoni, lakini twasema hivi sasa tumekuja kwa nguvu na tutalifanya hili jambo la sinema liwe litakuwa na natija kwetu sote. Mimi kama mwakilishi wa Coast Filmmakers Association nimetoka Mombasa kuja Kilifi nije nikutane na vijana wa Kilifi ambao ni wasanii kama mnavyowaona hivi sasa, wasanii waliobobea katika talanta yao. Nimeona kwamba waweza kwenda mbali sana. Kitu wanachohitaji zaidi ni mwelekeo, na watakapopata mwelekeo chini ya kiongozi yao Bwana Mumba, na hakika watafika mbali. Asante.
Nataka kuchukua nafasi hii pia kuweza kusema asante kwa sababu ya warsha hii ambayo tumeifanya leo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Warsha hii ni moja wapo ya zile pillars katika Kilifi Wood kwamba tunahitaji tuweze kupata ufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya talanta. Na kiukweli ni kwamba hii ni hatua ambayo imekuwa nzuri, imekuwa ya manufaa. Tumekuwa na wasanii kama mnavyoona zaidi ya 50 leo, na tutaendelea kuzidi kuwa na warsha hizi ili kuweza kusimama na wasanii na kuweza kuwa train katika level tofauti tofauti. Nashukuru sana Bwana Chairman wa Coast Films Association kwa kuitikia wito wetu na kuja na kuweza kuchanganua haya masuala ya talanta. Pia nataka nichukue nafasi kushukuru wale ambao kwa njia moja ama nyingine wameweza kutusaidia kifedha, wametusaidia pia kimali. Nataka niseme pale ambapo wamepunguza, Mungu aweze kuwazidisha na awatie huo moyo wa kupenda kusaidia wasanii. Sisi tunataka kusema kwamba sanaa Kilifi County ipo, lakini tunahitaji sana usaidizi wa serikali ya county katika kufanikisha malengo ya sanaa kukua hapa Kilifi County. Kwa hivyo tunaomba kwamba wakati tunapowahitaji katika meza ama kuongea ama swala ya kuweza kuchanganua na kuendeleza talanta, tuweze kupata support kutoka kwa government.
Kilifi Wood. Kilifi Wood.
Kilifi Wood. Kilifi Wood. Nimefurahia sana kama mwana Kilifi Wood siku ya leo kuwa na haya mafundisho. Hakika mafundisho haya yalikuwa mazuri na kuangazia sana vile tumeingilia ndani kutafuta talanta hizi ndogo ndogo na kuziinua. Tafadhalini waheshimiwa, mtu support, kwa sababu hiki ni kitengo ambacho kinafanya vijana wanatoka katika mihadarati. Akiwa anapata nafasi ya kuja kufanya sanaa yake hapa, katika mambo hayo yote atapatikana, kwa sababu tunasema Kilifi Wood tumetambua talanta zetu.
Basi kwa majina naitwa Joseph Maluki, nikiwa nimefika hapa kuwakilisha Kilifi Youth Assembly kama waziri wa michezo, sanaa na tamaduni. Sisi wito wetu tumeona jinsi vipaji tulivyonavyo ndani ya jimbo la Kilifi, na kwa sababu tuko hapa, wito wangu kwa viongozi ama mashirika tofauti tofauti ni ya kwamba Kilifi tuna vipaji, lakini mkono wa kuinua vile vipaji ndo hatujapata. Tunatoa wito wetu kwa mashirika mbalimbali na viongozi wa kaunti, kwa sababu kuna ule mgao ambao unatengwa kwa vipaji na sanaa, iweze kuja mashinani na kufikia vijana ndo waweze kujifaidi. Kipaji ni kazi, lakini kama kijana hataonyeshwa jinsi gani ya kwamba yeye ataifanya kama kazi, basi tutakuwa tunampoteza. Ndani ya jimbo la Kilifi tuko na ukosefu wa ajira, lakini kama tutachukua sanaa tuifanye kama kazi, vijana wetu watanufaika.
Shukrani zangu kwa dhati kwa ndugu yangu Robert kuja na Kilifi Wood. Kilifi Wood ni shirika ambalo limekusanya vijana wote ndani ya jimbo la Kilifi ambao wako na sanaa tofauti tofauti, si taekwondo, si uigizaji, si uimbaji. Kwa hivyo mashirika yaliyo nje yakija ndani ya Kilifi Wood watapata kile wanatafuta ndani ya sanaa yoyote aina yoyote. Karibuni sana na sisi tumeshukuru.